Siku moja mavuno yataisha kabisa baada yayo hukumu. Siku moja, siku moja mavuno yataisha kabisa baada yayo hukumu. Jua lita zimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili. Siku moja, siku moja mavuno yataisha kabisa baada ya hayo ni hukumu. Jua lita zimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa, popote mulipo ulimwenguni nzima. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, anakuja kusema, wapendwa, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Wapendwa ulimwenguni nzima, baba yangu, mama yangu, kaka yangu, dada yangu, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kama mwimbaji anavyoimba, anasema, wapendwa, siku moja, siku moja, siku moja, siku inakuja wapendwa, siku moja wapendwa, mavuno yatakwisha kabisa, mavuno yatakwisha wapendwa. Baba yangu, siku moja mavuno yatakwisha baba. Mama, popote ulipo mama yangu, siku moja mavuno yatakwisha mama yangu. Dada yangu, popote ulipo, siku moja mavuno yatakwisha. Kaka yangu, popote ulipo ulimwenguni nzima unayenisikiliza, siku moja mavuno yatakwisha. Kaka yangu, siku moja mavuno yatakwisha. Mavuno yatakwisha mpendwa. Utakuwa wapi siku hiyo? Utakuwa wapi siku hiyo mpendwa? Mavuno yatakwisha, siku moja yatakwisha. Siku moja mpendwa, ndugu yangu, watu wa Mungu, siku moja mavuno yatakwisha. Mavuno yatakwisha. Na baada ya hapo mpendwa, ni hukumu. Ni hukumu mpendwa. Ni hukumu baba yangu. Ni hukumu dada yangu. Ni hukumu kaka yangu. Wapendwa, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Anakuja wapendwa kuambia. Anakuja tena wapendwa kuwakumbusha, kuwahimiza katika safari ya wokovu, katika safari ya kwenda mbinguni, kudumu kutenda mema wapendwa. Dumuni kwa kutenda mema. Dumu kwa kutenda mema baba yangu. Dumu kwa kutenda mema baba yangu. Dumu baba yangu kwa kutenda mema. Dumu mama yangu kwa kutenda mema. Dada yangu, dumu kwa kutenda mema. Dumu kwa kutenda mema dada yangu. Kaka, popote ulipo ulimwenguni nzima, dumu kwa kutenda mema kaka yangu. Dumu kwa kutenda mema. Acheni uovu, acheni ubaya, acheni mchukizo. Usitamani kuumiza wengine hapa duniani mwapendwa. Ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, tenda mema dada, tenda mema baba, tenda mema rafiki yangu, tenda mema, dumu kwa kutenda mema. Siku moja mavuno yatakwisha, mavuno yatakwisha. Na baada ya hayo itakayofuata mpendwa, ni hukumu, ni hukumu. Acheni uovu wenu, acheni ubaya, acheni mabaya yote, acheni kuumiza wengine hapa duniani.
Acheni chuki, acheni kuchukia wengine, acheni fitina kwa wengine wapendwa, acheni kuua wengine, kusema wengine kwa wabaya, acheni uongo wenu, acheni uasherati, uzinifu. Yote usiyotaka kutendea mpendwa, usitendee mwingine. Wapendwa, maisha ya dhambi itakuacha siku zote kwenye mateso, kwenye maumivu, kwenye kilio, kwenye mangaiko, kwenye kuteseka na kuteseka. Baba yangu, ni nini baba yangu inakusumbua? Ni nini mama yangu? Ni nini dada yangu, kaka yangu? Jua siku moja mavuno yatakwisha, mavuno yatakwisha, na baada ya hayo ni hukumu mpendwa. Mavuno kuisha ni nini? Jua siku moja, utaki usitaki, ukubali usikubali, mpendwa, jua siku moja utaacha hii dunia, kifo, mauti itakukuta popote pale, siku yoyote tena, bila kutarajiwa mpendwa, na bila kujiandaa. Ni muda hii wa kujiandaa mpendwa, ni muda huyu baba yangu, ndio muda huyu wa kuandaa safari yako, milele wako hapa duniani, kuandaa umilele wako. Hautangoja ufe dada, hautasikia hii neno kisha kufa dada yangu. Hapo macho itakuwa ioni tena, kinywa itakuwa ifunguki, mdomo itakuwa isemi tena, mwili wote mpendwa itakuwa umepoa. Ndugu yangu, ndio muda huyu baba, ndio muda huyu mama, ndio muda huyu dada yangu. Dumuni kwa kutenda mema, acheni ubaya, acheni uovu. Wapendwa ndugu zangu, mumutukuze Mungu, bado anapatikana. Mumutafute huyu Mungu, bado anapatikana. Kuna siku mpendwa, hii neno utaitafuta, hautaisikia tena milele. Pale itakuwa baada ya hapo ni hukumu sasa mpendwa, ni hukumu ndugu yangu. Angalia duniani ya leo, Wakristu wenzangu, ni nini kabisa tunakimbizana na mambo ya dunia, mambo ya kuharibika, mambo yenye haina hata faida. Tunakimbizana mautajiri, tunakimbizana na kutabiriwa, tunakimbizana na miujiza, tunakimbizana na kuoshewa manyota, tunakimbizana na mafanikio, tunakimbizana na vitu vya ajabu ajabu vyenye havina hata thamani moja katika maisha yetu hapa duniani na kwa safari ya kwenda mbinguni. Ndugu yangu, tuhangaike kwa kumtafuta huyu Mungu. Tuhangaike kwa kumtafuta huyu Mungu. Tuhangaike, tukamate muda mwingi kwa kumtafuta huyu Mungu wa kweli. Huyu ndio Mungu wa kweli mpendwa. Hii neno hii ndio Mungu wa kweli. Yote usiyotaka kutendewa mpendwa, usimtendee mwingine, usiumize mwingine, usimtakie mwingine mabaya, usimuue mwingine, usimtese mwingine, usiibe cha mtu, usizulumu cha mtu, usiishi kwenye usharati, usiishi kwenye uchawi, kwenye uzinifu, kwenye mauaji, kwenye ulevi, kwenye tamaa, kwenye uongo, kwa kutukana wengine, kwa kuchonganisha wengine. Mpendwa, baba yangu, mama yangu, dada yangu, acha hizo tabia zote. Mwenendo wako wote mbaya unaoyafanya acha. Jua siku moja mavuno yatakwisha. Mavuno yatakwisha. Mavuno yatakwisha mpendwa. Na baada ya hayo ni hukumu. Na baada ya hayo ni hukumu. Baba yangu, mama yangu, dada yangu, kamata hatua. Kamata hatua. Geuka mpendwa. Acha njia zako ziovu, acha uovu wako, acha ubaya wako. Popote pale ulipo dadangu unayenisikiliza, maisha ya dhambi ni maisha ya kukimbia na kuchukia milele. Dumu kwa kutenda mema, dumu kwa kutenda haki, dumu kwa kutenda mazuri, dumisha uzuri, upendo, dumu kwa kutakia wengine mema mazuri hapa duniani mpendwa. Yale ni faida yako. Yote unayofanya mazuri ni faida yako mpendwa. Dumisha upendo, umoja. Acha kutukana wengine, acha kudharau wengine, acha kutakia wengine wapate shida, acha kuchonganisha wengine. Unachonganisha mafamilia, watu huko wapatane juu yako, unaenda huku unasema hivi, unarudi huku unasema hivi. Mpendwa, acha hiyo Tabia mama yangu, dada yangu, baba yangu, tabia ya uzinifu, ya uasherati, ya uongo, ya ulozi, ya uuaji, ya uzulumati, tabia yote chafu. Acha mpendwa, acha mpendwa, acha baba yangu, acha mama yangu, tafuta amani na watu wote. Bila hiyo mpendwa, hatutamuona Mungu, hatutamuona Mungu. Na Mungu akubariki, na Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Baba Mungu wa mbinguni, Mungu wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ukiwa mwamba na mkombozi wetu, Mungu wa kweli ni wewe, na Mungu wa pekee ni wewe, Mungu wa upendo wa uzima ni wewe Baba. Baba, ulitumba tukuabudu, ulitumba tukusifu, ulitumba Baba tuyaheshimu neno lako, tuyaheshimu maagizo yako Baba, na tutembee sawasawa na mapenzi yako hapa duniani Baba, na tushike amri zako Baba. Ona huyu dada, huyu kaka, huyu kijana, huyu mtoto wowote Baba anayesikia neno hili. E Mungu wa mbinguni, kama uishivyo mbinguni Baba na hapa duniani, Yesu, acha mapenzi yako Mungu yafanyike katika baba huyu, katika mama huyu, katika mzee huyu, mtoto huyu, kijana huyu, kwa yeyote Baba atakayesikia neno hili. Baba, mapenzi yako yafanyike baba yangu. Musaidie huyu mama, musaidie huyu baba, musaidie huyu kijana, musaidie huyu dada, musaidie Baba, saidia watu wako Baba, walisikie neno lako na walitende neno lako na waliishi neno lako Baba, watembee sasa mapenzi yako Mungu, ili siku moja baba yangu wapate kumaliza mwisho mzuri. Yesu, wasaidie, wape roho Mungu ya kuchukia uovu, kuchukia dhambi, kuchukia ubaya, kuchukia tamaa yote ya mwili, tamaa ya dunia yote, mabaya yote wanaoyatenda wayachukie Mungu wangu. Wadumishe kutenda mema na wadumishe kutenda haki, wasimuumize mwingine hapa duniani, wasimtakie mabaya mwingine hapa duniani. Yesu, watende mema popote watakapokwenda, ili Mungu pate kuonekana katika maisha yao ya wokovu, na siku moja Baba wamalize mwisho mzuri. Mungu wangu, nakuomba baba yangu, naamini Baba unanisikia na utaenda kutenda maisha kila mmoja Baba anayesikia neno hili Mungu imubadilishe, abadilike Jehova, ili Mungu wapate kuyaona matendo yake mazuri mapya ya kubadilika, matendo yake mema Baba, wapate kutukuza e Mungu wa mbinguni. Baba, naomba na kuamini e Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu ndiye onekania manabii na mitume Baba, onekania watu wako, ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba nikiamini, amen.